Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia habari ya uchawi wa al-Babili, as-sihru al-Babili, akasema wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman, na wakayafuata yale ambayo tatlu ash-shayatin, wanayasoma mashayatin, ala mulki Suleiman, juu ya ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, na hakukufuru Suleiman. Nabiullah Suleiman alikuwa ni mtu, ni mtume katika mitume wa Allah tabaraka wa taala, mfalme katika ufalme wakubwa ulimwenguni, hakukufuru yeye. Wama kafara Suleiman, na hakukufuru Suleiman, walakinna ash-shayatin kafaru, lakini mashayatin wamekufuru. Kwa nini walikufuru mashayatin? Yuallimuna an-nasa as-sihr, mashayatini wanawafundisha watu uchawi. Hao waliokuwa mabingwa wa kuroga watu wanaitwa wataalamu, wakawafanyia watu mambo kama hayo ya kuwarogea wake zao, waume zao, au kuwarogea watu kwenye kazi wakisema kwamba wanawafanyia dawa. Wote hao uchawi wao wanafundishwa na sheitani. Anayewafunza mambo hayo ni sheitani, na lazima wamtii sheitani katika yale wanayotaka kuyafanya, kwa sababu shayatin ndio kazi zao hizo. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala al-malakain, na yale yaliyoteremshwa juu ya malaika wawili bibabil, huko Babil, malaika wawili Harut wa Marut, ambao ni Harut na Marut. Allah subhanahu wa ta'ala alileta mtihani katika kwa watu wa ardhini, akawateremsha malaika wawili huko sehemu za Babil. Hawa malaika walikuwa wakiwafundisha watu uchawi, lakini wakawa wanawaambia, wama asema Allah, wama yuallimani min ahad hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, na hawamfundishi yoyote mpaka wamwambie, mpaka waseme hakika si vingine, sisi ni mtihani, tumeletwa hapa katika ardhi hii kuwapa mtihani wanadamu. Je, watajifundisha uchawi au la? Ukijifundisha utakuwa kafiri, usipojifundisha umesalimika. Sasa sisi ni mtihani, wataka kuwa kafiri? Kwa hiyo wale wataka kuwa makafiri wanakubali. Mtu anaona afadhali niwe kafiri lakini uchawi ni ujue. Kwa hiyo wanawaambia innama nahnu fitnatu, hakika si vingine, sisi ni mtihani. Fala takfur, basi usikufuru. Fayataallamuna minhuma, sasa wale waliomkufuru wale, fayataallamuna minhuma, wanajifunza kutoka kwao hawa malaika wawili, ma yale ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanafarikisha kwa hayo, kwa huo uchawi, baina ya mtu na mkewe. Ndio mambo wanajifundisha hayo, wanajifundisha mambo ambayo yataweza kumtenganisha baina ya mke, mume na mkewe. Mume na mke watatengana, kwa hiyo wanajifundisha, nipe uchawi huo, asarfu. Kwa hiyo anarogwa mwanamume, basi anamchukia mke, anamwacha. Fayataallamuna minhuma, wanajifunza kutoka kwao, ma lile ambalo au yale ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanafarikisha kwao baina ya mke, baina ya mume na mkewe, au baina ya mtu na mkewe. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa wao ni wenye kumdhuru yoyote kwa huo uchawi isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wama hum, na hawakuwa wao bidharrina bihi min ahadin, ni wenye kumdhuru kwa huo uchawi yoyote, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Uchawi hautadhuru illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza wao Kile ambacho kinawadhuru wao, uchawi unawadhuru wao, unawadhuru wao katika dini yao, unawadhuru wao katika dunia yao, unawadhuru katika dini yao kwa sababu dini inaondoka, unakuwa si Muislamu tena. Na unadhuru katika dunia yao kwa sababu wanatia madhara baina ya watu. Akidhurika jirani yako, akidhurika ndugu yako, ndio umedhurika na wewe. Ushatenganisha baina ya huyu na huyu, umemtia kichaa huyu, umemfukuza kazi yule kwa sababu ya sihir. Kwa hiyo yataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza wao kile ambacho kinawadhuru wao na wala hakiwanufaishi wao. Walaqad alimu, na wallahi hakika wamejua. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wamejua wallahi kwamba mwenye kuuchagua uchawi hana yeye akhira fungu lolote. Wanajua kwamba mimi nikishaingia katika mambo ya uchawi sina fungu akhira, kwa sababu nimekufuru tayari. Hakuna lolote la kheri utakalolifanya litakalokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ni kafir. Walaqad alimu, na wallahi hakika wamejua, laman ishtarahu, mwenye kuuchagua huo uchawi, laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, hana yeye akhira fungu lolote. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, ni ubaya ulioje wa kile ambacho wamekichagua kwa nafsi zao, lau wangelikuwa wanajua. Lau wangelikuwa wanajua wasingefanya hivyo. Kwa ni jambo baya kabisa ambalo wamelifitari kwenye nafsi zao, kwa sababu ni jambo linawadhuru